Jina naitwa Juma Mohamed Juma, kocha msaidizi wa timu ya KUNDEMBA.
Mwalimu, mchezo wa leo mmetoka suluhu ya 1-1 dhidi ya GULIONI.
Mabibi na mabwana, mnaombwa kutoka nje.
Labda mchezo ulikuwaje kwa upande wenu?
Na mchezo kifupi ulikuwa mzuri sana, ila kwa upande nitazungumza timu yangu, kwa upande wa timu yangu kidogo tumekosa umakini kipindi cha kwanza na kipindi cha pili vile vile pia tumekosa umakini zaidi, lakini baadaye tumekuja kuamka, Mungu ajalie tumepata chance, tumerudisha goli.
Wachezaji pamoja na mashabiki mbalimbali, mnaombwa kutoka nje kabla ya jeshi la polisi
Lakini leo umakini kwa wachezaji wangu ulikuwa si mzuri sana kabisa.
kuanza kuondosha ghasia. Mnaombwa kutoka nje, mpira umekamilika.
Fighting spirit ya timu ya KUNDEMBA inaonekana imepungua, labda shida ni nini hasa inayokabili kikosi?
Mnaombwa kutoka nje, mpira umekamilika.
Kikubwa wachezaji wanatuangusha, kwa sababu kwa kipindi kirefu naongea na wachezaji wangu kwamba hii nafasi tulikuwa tunayo sisi sasa hivi ya kuongoza ligi, tusiiache nafasi hii. Lakini ujaji tu mazoezi si mzuri, attendance kwa mazoezi ilikuwa si nzuri, kwa hiyo matokeo yote ndio yanakuja hapa uwanjani. Mechi tatu zote zimedraw kwa sababu hatufanyi mazoezi ipasavyo na hatufanyi mazoezi kwa muda vile vile.
Reaction ya benchi la ufundi ilikuwa tofauti na michezo ya kawaida, labda mlihisi mwamuzi awatendee haki ama nini kilisababisha mpaka mkawa mnafanya reaction ambayo sio sahihi?
Kwa upande wa maamuzi hatuwezi kumlaumu sana, kibinadamu sometimes inatokezea, unakuwa unaweza kwa shout kitu fulani, lakini kwa upande wa maamuzi kajitahidi kiupande wake, kawachezesha mpira vizuri, lakini sometimes kuna matokeo yanatokezea, unahisi kama umeonewa kwa wachezaji, benchi sio wenyewe vile vile, mpaka mwenyewe amepata red card pale kwa upumbavu wao wenyewe, kwa sababu kweli mbona tumekwenda kushout, mimi nimemrudisha tu kwamba arudi katika eneo lake, lakini kana kwamba referee wake kwamba nimemtukana, nimeondosha kwa red card, lakini wamejitahidi waamuzi, wamejitahidi kwa upande wao.
Mashabiki sasa wa KUNDEMBA ambao wamekuwa wanajitokeza kwa wingi uwanjani, unawaambia nini kuhusu timu yao?
Sisi bado tunazidi kuambia kwamba kitu cha mwanzo tuwaambia kwamba wajitahidi kuja mazoezini kwa hamasa wachezaji na wajue wachezaji wao kwamba sasa hivi hawataki kufanya mazoezi. Timu KUNDEMBA bila kufanya mazoezi hapa tulipo tunaweza tukapitwa hapa hapa. Lakini kama tutaamua kufanya kazi kweli, mimi na imani timu moja kwa moja msimu inaondoka na kwenda Premier League.
Sare na kiongozi wa ligi mpaka sasa.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba kucheza mchezo huu salama usalimini. Jina langu ni Mohamed Salah. Umaarufu wangu cha Richard, ni mwalimu wa timu ya GULIONI. Ni makosa madogo madogo tu ya kimchezo ambayo ameweza kujitokeza ndio tukaweza kutoka draw, lakini awali mechi tumeikamata toka hafu ya kwanza mpaka hafu ya pili, inabidi ili ukosee manake kwamba ndio utendwe. Inabidi sisi tumekosea, inabidi wenzetu waka win goal, lakini na sisi tulipata chance, lakini wachezaji wangu wamekosa kwa na umakini zaidi. Inabidi tutarudi zetu mazoezini pamoja na technical bench langu pamoja na wadai wangu kuhakikisha kwamba tunaweza kuisolve mechi inayokuja, kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri katika performance kubwa.
Ulikuwa kwanza kupata goli kwenye mchezo wa leo, lakini si zaidi ya dakika 5 limeweza kurejeshwa. Unadhani labda wachezaji walifeli wapi mpaka ikatokea kurejeshwa goli?
Ni masuala ya kiufundi, ni masuala ya kiufundi na masuala ya kitechnical. Nitarudi mazoezini kuhakikisha kwamba lile kosa ambalo lilijitokeza naweza kulikabili, lakini mechi maybe ilikuwa nzuri, wachezaji wameperform kadri ya uwezo wao, na nimeona hard work yao ya kama wachezaji, lakini ni mambo ambayo ya kiufundi, nitarudi training kuhakikisha yale masuala naenda kuyasolve.
KUNDEMBA inaongoza ligi, na kwako wewe kabla mchezo ulikuwa unaona wanakabiliana na mpinzani aina gani, na baada ya mchezo umegundua nini kutoka kwa KUNDEMBA?
Mechi nyepesi ilikuwa kwangu, ni mechi nyepesi kwa sababu mimi kuna timu naziogopa, lakini sio KUNDEMBA, na nimeweza kuwa win KUNDEMBA, lakini ni mambo ambayo ya kimchezo ndio yaliyojitokeza haya. Inabidi mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba KUNDEMBA ni timu nzuri, maana kwamba nilijipanga before kwamba nakuja kucheza na KUNDEMBA ambayo timu inaongoza ligi. Inabidi kama ni timu ambayo inaongoza ligi nije kwa kuidiscipline. Inabidi kama nakuja kwa kuidiscipline, inabidi niipe heshima yake kama KUNDEMBA. Lakini awali kwamba nilionyesha kwamba mchezo na nilijipanga toka niko training kwamba kuhakikisha nakuja kuwakabili KUNDEMBA, na nilikuwa naamini chini ya dakika 15 ambazo za mchezo wa kwanza kwamba naamini kwamba KUNDEMBA tayari mimi nishafunga, kwa sababu nilikuja na miundo mbinu mingi, kwa sababu nimeshawaona jinsi ambavyo wanavyo perform. Lakini narudia tena, nimewa respect KUNDEMBA kwa sababu ni timu ambayo inaniongoza mbele yangu mimi, lakini tumeweza kuonesha mpira, burudani nzuri ya ligi ya daraja la kwanza ama kwa soka Zanzibar, na mimi nimekuja kuleta chachu ya ligi ya Zanzibar ama ligi ya daraja la kwanza kuhakikisha kwamba watu wajue kwamba Richard Karui wa muundo gani na kitu gani ambacho ndio nacho. Ni hicho tu nilionyesha surprise kwamba ni lengo langu, lakini kwamba haikuweza kuwa katika mchezo wa leo.
Mashabiki sasa wa GULIONI watarajie nini kwa timu yao kwenye ligi daraja la kwanza?
Watarajie mazuri, watarajie mazuri kwa sababu mimi nimekuja, hii ni mechi takriban ya 4 toka nifike hapa. Nadhani mabadiliko yanaonekana, kitu gani ambacho mimi nimekifanya GULIONI, kwa sababu mimi kijana na bado nina safari ndefu ya maisha yangu ya mpira. Inabidi wajitahidi kwamba kutupa hamasa, kutupa ari. Waliamini technical bench kwamba wao ndio wafanyaji kazi ya timu ya GULIONI, na wapenzi wafanye kazi yao na viongozi wafanye kazi yao. Inabidi mpira hauhitaji kitu kingine zaidi ya bench la ufundi tu. Inabidi na imani kwamba ni kitu hicho kitaweza kutuletea hamasa katika soka la Zanzibar.
Mwalimu, mashabiki walilalamikia sabu wakati unaifanya na kulalamikia kwamba si sabu nzuri, lakini pia uwanjani ndo sabu ambayo ilienda kuleta madhara katika mechi ya leo. Labda ile sabu ilikuwaje?
Hiyo siwezi kuambia kitu gani ambacho kimetokezea kwa technical bench, ni masuala ya ndani ya bench la ufundi. Inabidi hilo sitaweza kujibu, na kila mchezaji ana uwezo wa kucheza mechi, na kila mchezaji wakati ana perform inabidi muhimu kumpa mechi. Inabidi hiyo imetokezea katika game na limetokea ile swala, inabidi limeshatokezea katika mchezo, nitarudi mazoezini kwenda kuhakikisha kwamba ile swala nalisolve.